Nilipokuja hapa nilikuwa na jambo vijijini. Vijijini toka tulipoanza ujenzi wa hospitali yetu tumepata watu wasiokuwa waaminifu, wanaiba vifaa kila siku hapa. Tukaleta na vifaa tiba vikaibiwa, mganga mfawidhi yuko pale. Na unakuta chumba hakijafunguliwa, fungua nayo yeye, vitu haviko ndani. Unamwachaje? Milango inang'olewa, madirisha hayaonekani. Yaani kunakuwa na makundi ya watu wa hovyo tu. Na wengine ni watumishi wetu wa umma, hawana maadili, wataka kuchafua uaminifu wa watumishi wetu waadilifu. Nimeeleza vizuri sana kwenye kikao cha wafanyakazi, na nimeeleza dalili za kuchokonoa chokonoa fedha zetu za wananchi kwenye halmashauri pale kwenye halmashauri ya wilaya. Na nimeacha kazi ya TAKUKURU kuchunguza, kufuatilia ule mtandao ambao nimeubaini uko pale, ili tudhibiti fedha za Watanzania zinazokwenda kwenye maeneo yao. Pamoja na kupongeza, niendelee kuagiza mkuu wa wilaya, simamia halmashauri zako zote mbili. Wakurugenzi, simamieni matumizi sahihi ya fedha za umma zinazoletwa kwenda kujenga miradi. Kutosimamia na kuacha zinaibiwa, hiyo ni hujuma. Hujuma kwa rais ambaye tunamuona anahangaika kutafuta fedha ili kuzipeleka kwa wananchi kwa ajili ya miradi. Ni hujuma kwa taasisi yetu TRA inayokusanya fedha na inaweka pamoja na kuzipeleka kwa matumizi kwa wananchi. Hujuma pia kwa halmashauri yenyewe inayopata mapato ya ndani kupeleka kwa wananchi. Na wako watumishi wanajidanganya, wanasema mwaka wa uchaguzi hakuna hatua zitachukuliwa. Mimi nataka niseme kama hilo ulikuwa nalo kichwani, sahau. Serikali itapata heshima kama inachukua hatua kwa wale ambao hawana si waadilifu. Serikali itachukua hatua mpaka siku ya kupiga kura kwenye box. Kwa wale ambao sio waadilifu tutawashughulikia tu, kwa sababu anakuwa ni mtu mmoja tu. Mtu mmoja hawezi akapoteza heshima ya kundi kubwa lililoko kwenye eneo hilo. Huyu mmoja lazima akae pembeni. Sasa mtu mmoja atakosesha kura za serikali, za Chama cha Mapinduzi au kwa serikali yetu? Hapana. Kwa hiyo nimeshazungumza nao watumishi, wanajua msimamo wa serikali, na wala watu wasijidanganye eti kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi basi kila mmoja afanye lolote akidhani atachukua hatua eti mwaka wa uchaguzi. Kwani mwaka wa uchaguzi ni nini? Ni uchaguzi. Uchaguzi ni wananchi wanachagua viongozi waadilifu, wasimamizi wa serikali yao. Serikali yetu adilifu na inasimamia fedha yao wananchi watakaotupigia kura. Kwa hiyo hatua zitachukuliwa na wananchi mjenge imani na serikali yenu. Tuko makini, tutafuatilia sarafu zote na yeyote atakayechukua tutashughulika naye. Ndugu wananchi, swala taa nimelieleza. Ofisi za TANAPA za kanda zijengwe hapa. Kamanda wa TANAPA yuko hapa, kamanda wa tawi yuko Utawa, wako hapa. Naona hili wazo, pokeeni wazo, nendeni mkalifanyie kazi. Vigezo vya ujenzi wa makambi yetu na ofisi zetu za makao makuu mmepangaje? Mnajenga wapi? Wito upo hapa, ardhi mtapewa, mje mjenge ofisi hapa ili huduma zitolewe hapa. Swala la mradi wa TACTIC, ni kweli TACTIC ni mradi wa serikali unaokwenda kujenga miundombinu mbalimbali kwenye halmashauri zetu za miji. Bunda iko kwenye orodha. Unakuja mradi wa TACTIC hapa, utajenga barabara, unajenga vituo vya mabasi, unaweka taa na miundombinu mingine. Kila eneo kuna mahitaji yake. Hapa nimeona mmechagua kituo cha mabasi, na ni kweli chaguo lenu ni zuri. Mheshimiwa Maboto, chaguo lako ni zuri, kwa sababu ile ile niliyosema mwanzo, Bunda inakuwa, Bunda inavutia, Bunda inapata wageni wengi. Bunda ni pumulio la utalii. Lazima pawe na kituo cha mabasi kinachoeleweka, kizuri, cha kisasa, ili kivutie mabasi mengi kusimama hapa. Hata mabasi yanayotoka Kenya Yanafika Tarime, yanazunguka, yanafika Musoma, basi afike Bunda, ajisikie anaingia tu kituoni kwa ajili ya kupumzika tu, kwa sababu ya kituo kuwa kizuri tu. Kwenye ngeni ule mradi bado upo. Hii chelewa chelewa hii, ndugu zetu wa Benki ya Dunia wana masharti mengi sana, wanafuatilia, wanajiridhisha kama ardhi mlionayo haina malalamiko, haya mipango yote imekaa vizuri. Kwa hiyo halmashauri ya mji mjipange vizuri, vinginevyo mtakosa vigezo na tactic, kwa sababu Benki ya Dunia ina vigezo vingi sana. Lakini naamini wakurugenzi wetu wote mpaka sasa hatujapata dosari, miradi hiyo bado ipo. Kama wamesema watajenga lami kilomita 25, watajenga. Saa hizi wako kwenye hatua za manunuzi na taratibu zao Benki ya Dunia. Sisi tunasema walete miradi hiyo na ijenge, na kwa kuwa tayari ishachaguliwa miradi itajengwa, kwa sababu miradi hiyo ilishakuwepo na kumeshajengwa vituo vya
Mabasi na maeneo mengine chungu nzima. Sasa hii ni ya awamu ya pili, nayo pia tutapata kila ambacho kimepangwa kwetu sisi.
Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.